Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana kaka Eric Shigongo. Nadhani tumuongezee makofi eh? Amezungumza mambo makubwa. Kaka Eric ni kaka yangu, amenifundisha mengi sana mjini. Mwenzangu yeye mjasiriamali, mimi mwanasiasa. Sasa tukikutana tunatengeneza kachumbari nzuri kidogo hivi, na baadaye nikamvuta na yeye siku hizi mwanasiasa mwenzangu. Kwa hiyo kaka, asante sana. Lakini namshukuru mwenyekiti wa Young CEO Roundtable Africa na timu yako, kwanza kwa kunipa heshima ya kunialika kuja kwenye shughuli yenu jioni ya leo, lakini pia kwa kuanzisha jambo kubwa na zuri na kwa kuandaa ambazo kila mtu akifumbua macho akaamua kuzitumia zinaweza kubadilisha maisha yetu. Uamuzi ni wetu. Tuendelee kutumia solutions zinazoletwa au tuyaangalie changamoto tulizonazo na matatizo tulionayo, tuyatumie kama fursa ya kutengeneza solutions, and solutions ndio zitakazokupa maisha bora. Unaweza kuamua kufanya kazi itakupa maisha, lakini ukitafuta majibu ya matatizo itakupa maisha bora. Uamuzi ni wa kwetu. Na hapa nitatoa mfano na kaka Eric unisamee, nitoe huu mfano, nadhani utasaidia. Wakati nimeteuliwa kuwa waziri, wakati naingia tu nilikuta kuna upepo hivi wa baadhi ya watoa huduma wanataka kuondoka sokoni, watoa huduma za usafiri. Nakumbuka wakati ule Uber nani nani wanasema tunataka kuondoka hivi, kelele, wanavutana na serikali. Baadhi ya watu wakaja wakaniambia, waziri, wewe ndio waziri wa teknolojia, usiruhusu jambo hili litokee. Wakaja wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baadaye kakaangu Eric naye akaja akaniambia, kaka, usiruhusu hili jambo. Nikamwambia kaka, lakini mimi nafikiri tofauti. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hizi solution zimetoka nje, waache waondoke, halafu tuwasaidie vijana wetu nao waanzishe, kwa sababu mbona naona kama inawezekana. Akaniambia lakini itakuwa disaster. Nikamwambia ya muda, tukiweza kuwapata vijana wa Kitanzania. Nikamwambia kwani kuendesha Uber inataka nini? Yaani kuendesha teknolojia wewe inataka nini? Upatikana mtaji kidogo, katengenezwa platform, taxi zikajisajili, huduma inaenda. Kazungumza na kaka leo, najua wako Watanzania wengi tu wameanzisha, wanasuasua lakini wanakwenda, na mimi nina hakika watakwenda, wageni wataondoka, halafu tutafanya wenyewe. It is possible. Nimemsikia huyo kaka bwana, nilikuwa nasoma ile nini test nini nimeisoma soma, sikuwa najua kama mtu mwenyewe kumbe ni wewe. It's possible. So nadhani kuna fursa nyingi sana upande wetu huku. Mimi nimekutana nao wengi tu wanakuja kwenye kilimo huko, kwenye afya, huduma zetu bado ziko duni. Kama wao wataamua kukaa wakafanya ubunifu wa kuboresha huduma tunazopeana. Mimi nawajua vijana wa nchi yetu ambao wamebuni mifumo ya malipo. Mfano, serikali tunasukuma tuondoke kwenye cash tuende kwenye cashless. Tupate watu watakaobuni mifumo ya malipo itakayosaidia kutupeleka huko, tuache kutembea na fedha. So fursa ziko nyingi. Ukienda Ulaya tayari washaenda, kwa hiyo kwao hiyo sio tatizo, lakini kwetu bado ni changamoto. Wako vijana niliwakuta kwenye maonyesho mahali wametengeneza application, mkulima akipiga picha jani la zao lililoharibiwa na mdudu akaituma kwenye ile application immediate, Application inatafsiri ugonjwa, jina lake, na inamtumia dawa na namna ya kuitumia. Huyu bwana hajaishi. Na sio tu kuishi, ataishi maisha bora kwa sababu wote watatumia hii habari. Kwa hiyo nasema la kwanza nitaka ni challenge kwamba bado ziko fursa nyingi kwenye nchi zinazoendelea including Africa. Na mimi naungana mkono na Eric, matajiri wajao tukiamua kuamka bara la Afrika watatoka Afrika. Changamoto tulionayo, fursa, utajiri na mali zilizoko Afrika zimegeuzwa kuwa laana. Ndio maana watu wanapigana, majirani zetu wanapigana kwa sababu ya utajiri walionao. This is bad and I believe you young CEOs, you are going to change this. La kwanza hili. La pili, bahati mbaya nisitumie muda mrefu. La pili, tunayo changamoto kubwa kati, na kakangu Eric sasa atakuwa ameanza kuona, kati ya decision makers na watumiaji wa maamuzi tunayoyafanya. Tofauti ni mkubwa sana. Tunajifungia ndani kule, tunafanya maamuzi mengi yanawaathiri wote, na ndio bahati mbaya ya siasa. If you think politics ni ya watu wachache, you are making a big mistake, kwa sababu inaenda kuwaathiri wote nyie. Tutafungiana sisi na Eric pale, tunaweka kodi, tukitoka mnalipa wote. Tunafungiana, tunaweka tozo, tukitoka mnalipa wote. Sasa nataka kutoa wito usiku wa leo kwa young CEOs. Engage yourselves kujua michakato ya maamuzi inavyofanyika kwenye nchi and positions kuinfluence tufanye maamuzi sahihi. Sijui kama mnanielewa. Mimi nimekuwa mbunge mwaka wa ngapi sijui, toka 2015, lakini kabla ya hapo nilikuwemo humu ndani. Nimecheza humu ndani muda mrefu, miaka 20 na kitu. Ninajua maamuzi mengi sana yanapofanyika. Na wakati mwingine tukishafanya maamuzi, tukienda mtaani kuwauliza wanaoyatumia maamuzi tuliyoyafanya, tunakuta ni mbingu na ardhi. Halafu ukiuliza waliofanya maamuzi ni kwa sababu they did that decision uninformed. Why uninformed? Kwa sababu kuna gap kubwa sana kati ya wafanya maamuzi na wanaoenda kuyatumia maamuzi. Tunao wafanyabiashara leo wanaathirika sana na maamuzi mbalimbali. Tunao wawekezaji wa ndani humu wanaathirika sana na maamuzi mbalimbali. Lakini wakati maamuzi yanafanyika, inawezekana watu walikuwa wamekunja nne tu hivi, wamewaachia jamaa, tumejifungia pale Dodoma. Na tukijifungia ndani ya bunge, bahati mbaya mifumo yetu ndivyo ilivyo, haichagui kuanzia profesa mpaka darasa la saba, wote tupo ndani pale na tunafanya maamuzi makubwa, tunapiga makofi pa pa pa. Ikishapigwa makofi, anaenda kuathirika mtu aliyeko mtaani. I want to challenge young CEOs of this country. Msikae kwenye viti vyenu mkabaki mnalaumu. Let's follow the process, tujue uamuzi unafanyikaje, and we are ready to tell you how to do it. Wenzetu, ukienda pale bungeni, Eric anajua, ukienda bungeni chini kule kuna vyumba, vipo vyumba vimewekwa maalumu kwa ajili ya engagement, lakini hamna mtu anakuja naamka nyumbani kwangu na mawazo yangu, naenda nayaona, tunaendelea. So mimi nataka kuwaombeni young CEOs, tumieni fursa mlioipata ya kuwa CEOs kwenye maeneo yenu kufuatilia mambo yanavyoenda and influence, tupate maamuzi bora yatakayowasaidieni nyie na kusaidia nchi yetu na kuwatengeneza billionaires wa Kitanzania. Mkikaa mkajifungia na wafanya maamuzi nao wakakaa wakajifungia, I want to assure you tutabaki tunanyosheana vidole na mambo hayataenda. Hakuna wa kumlaumu.
Maneno magumu kidogo, lakini nilisema jioni ya leo niwaambie. Maana nakutana na watu wanalalamika, mbona mmefanya hivi? Yes, wamefanya kwa sababu that's what they know. Make them know otherwise. Na nataka nikuhakikishie, wakijua tofauti watafanya tofauti. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa eh? Haya, la mwisho, la pili kutoka mwisho. Nimemsikia Eric anazungumza habari ya ubunifu. It's true. Ubunifu nchi hii kuna watu wengi sana wabunifu na wana akili sana vijana wa Tanzania. Bahati mbaya wamekuwa wanatangatanga sana. Mimi nimekuja nimekuta kama hawana mwenyewe, wanaenda huku wanaenda huku wanaenda huku. Wizara yangu imeamua, tumeamua kuwa wazazi wao. Watu wa startups wanajua. Na you know it's such a huge thing. Ngoja niwaambie, wangapi wanakumbuka ziara ya makamu wa rais wa Marekani? Kamala alipokuja hapa, katika watu wa maeneo machache aliyotembelea, alikwenda kutembelea ofisi za wabunifu. Sasa huwezi kupuuza watu wa sekta kubwa namna hiyo. Na ubunifu nchi hii umeattract fedha nyingi kuliko baadhi ya mazao ya kilimo tulionayo. Kwa hiyo sisi tumeamua, na habari njema Eric, nimeshakutana nao na tumeamua tutengeneze sera maalumu kwa ajili yao, na mimi naisimamia sera hiyo. Kwenye hiyo sera namna ambavyo fedha zitapatikana za kuwasaidia, rasilimali zitapatikana, ofisi zitapatikana, rasilimali kama hizi leseni na vitu vingine, we just give them wafanye. Tumekuwa na vijana wanafanya ubunifu hapa kwa sababu ya kukosa sera na legal framework, wanabuni wanakwenda nchi jirani. Wachache wenu mnajua wale, kwa mfano Nala, wameenda wamekimbia, wamesajilia Kenya, wako Rwanda, wako wapi, lakini kijana wa Kitanzania hapa, and we are losing a lot of money. So we do it, na ninaamini mambo yatakwenda vizuri, na tumekubaliana, tumefanya vikao kadhaa, tutatengeneza sera, tutatengeneza sheria, tutaanzisha mfuko. La mwisho ambalo nitaka kuwaombeni jioni ya leo, yako mambo mengi sana unaweza kujifunza darasani, lakini I want to assure you, yako mambo mengi makubwa mazuri hayafundishwi darasani, yanafundishwa kwenye gawa hivi, mnakutana kama hivi, mnazungumza. You see Nape today, kuna mambo nimesoma darasani, lakini yale ya darasani ni sehemu tu, yananifundisha kwenda kutafuta zaidi. Nape unamuona leo ukidhani anafanya vizuri, ni kwa sababu baada ya kutoka darasani ni kwenda kukaa chini ya miguu ya watu fulani. Yaani wako wazee wamefanikiwa, mnaenda unakaa, mnazungumza kama hivi. So I think mimi, kina Eric na wengine, we be ready kuwa na coffee something, tukazungumza, tukaja tukawaambia tu hivi, tukazungumza. Hayaji hivi hivi na hayatokei kwa urahisi. Kuna kazi ya kufanya. Unamwona kuku anataga mayai, anahatamia siku 21. Hivi ulishawahi kufikiria akitoka kabla inakuwaje? Mayai yanaoza, si ndio eh? So I encourage you guys. I'm happy kwamba leo nimepata fursa na heshima ya kuja mbele yenu. Nafurahi kukutana na CEOs vijana, na mmetambulishwa baadhi yenu hapa, na naona sura za ujana. Yakumbukeni yafuatayo. Moja, ujana una muda na muda wake mtamu, lakini una muda mfupi sana. Mimi nishawahi kukutana na mzee ananiambia, da, wakati wa ujana wangu. Lakini ndio umeshapita hivyo, si ndio eh? Majuto ni mjukuu, si ndio eh? La pili, msikae nyuma Kwenye kusukuma positive decisions za nchi yetu. Don't forget, siwaachie tu wazee, siwaachie tu wafanya maamuzi. Nyinyi ndio mnajua kiatu kinabana wapi. Engage yourselves. Sukumeni kuhakikisha tunapata maamuzi mazuri, tutapata matunda mazuri ya kazi zenu. La tatu, fursa ziko kwenye bara letu, specific kwenye nchi yetu. Tutumie fursa hizo. Wenzetu wanatamani kuja kuzitumia, na sisi tutumie fursa hizo. Changamoto tuzigeuze kuwa fursa. La mwisho, elimu ya darasani sawa, lakini elimu hii ya kushare uzoefu ni ya muhimu pengine kuliko hata ya darasani. Tukishikana kwa pamoja, tukapendana kwa pamoja, inawezekana. Na sisi kwa pamoja tumshukuru sana Rais Samia, ameifungua nchi yetu, ametoa fursa, anafanya nchi yetu dunia nzima sasa inaizungumza Tanzania positively, and they are ready to come. Ndio maana Eric amesema hapa tumeongeza biashara, ukubwa wa biashara ambao tunataka uanze kufanya na Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu tunajua wanaweza kufanya. It's possible. Juzi nilikuwa naongea na vijana pale Lindi, nikamwambia Lindi tuna mradi mkubwa wa gesi. Yako makampuni matano makubwa yanajenga ile liquefied natural gas pale. Nikamwambia huu mradi una thamani ya trilioni 70. Wakaniambia fursa yetu iko wapi? Nikamwambia utaajiri watu karibia 10,000 pale, kati yao 4,000 wanatoka nje nadhani. Kasema leo ukipenya ukaikamata kampuni moja kati ya tano, ngoja niwape mchongo mmoja nimalizie hapo. Ukaikamata kampuni moja kati ya tano, katika wafanyakazi 4,000, we tafuta wafanyakazi 500, mwambie tusaini mkataba ni wajengee accommodation hapa. Ukisaini MOU hiyo, ukiipeleka benki yoyote unapata hela, halafu unachomoka nayo. Nikamwambia lakini hawa jamaa wakishapiga spana huko ndani ya bahari wanakwenda kustarehe wapi? Wakija nchi kavu lazima wakasikize taarabu, wakasikilize hichi. How do we entertain them? Katika trilioni 70 ya ule mradi, trilioni 8 ni huduma. We piga hesabu, chukua asilimia 0.1 ya trilioni 8, hujatoboa. Ni mahesabu rahisi. Bahati mbaya mimi sio mfanyabiashara, mimi mwanasiasa, lakini ninayajua mahesabu hayo. Baada ya kusema hayo, nimefurahi kuwa na nyie jioni ya leo. Nisamee nimesema sana, nawatakia kila la heri na upenda ujana wenu na utamani na waonea wivu, utumieni vizuri. Mwenzenu nishaanza kuchoka choka, lakini nina hakika kwa mwendo huu tunaoenda nao Tanzania tutaanza kupata wafanyabiashara wakubwa, tutaanza kupata billionaires, tutaitawala dunia kutokea hapa. Ninaona watu wakifanikiwa. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.